Kwenye maisha ya mwanadamu kuna nyakati. Ninapozungumzia nyakati namaanisha nini? Kila jambo na wakati wake. Haleluya. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati utacheka, kuna wakati utalia. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Ukishaelewa haya mambo kaweka kwa kichwa chako, hakuna vitu vitakusumbua kwenye hii dunia. Amen. Sasa kuko na aina ya watu inapotokea situation kwenye maisha yao, wakati wake huo ni wakati wa kulia, ni wakati wa kumlilia Mungu. Anapokuwa anapitia wakati kama huo, huwa anahisi Mungu amemwacha, huwa anahisi Mungu hayupo, anahisi kama vile ametengwa anapopitia wakati wa kulia. Lakini anasahau mtu huyo kwamba kwenye dunia hii na kwenye maisha haya tunaoishi kuna nyakati. Kila kitu huku duniani kina wakati wake. Wakati wa kupanda huwa ni wakati wa maumivu, huwa ni wakati wa jua kali sana. Wakati wa kuvuna huwa ni wakati mzuri na ni wakati wa kuchekelea. Kila mtu anayekuona huwa anashangaa, kila mtu anayekuona huwa anatamani, lakini ukweli ni kwamba ulipitia nyakati. Kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Umesikia hapa kwenye Biblia eh? Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina nini? Kila jambo na wakati wake chini ya mbingu. Kumbe kila mtu ana wakati wake. Kuna mtu sasa hivi anapitia wakati wa kulia. Usiuchoke huo wakati wa kulia, ni wakati wako. Kuna mwingine alishalia tayari. Usiseme eti mbona Mungu amembariki fulani mimi ameniacha. Huyo unayemwona ameshabarikiwa, kuna wakati wake alipitia huku, alishalia tayari. Ndio maana tunaambiwa watu hatufanani. Ukishatambua kwenye dunia kwamba kuna nyakati, hautamkufuru hata Mungu, hautaiacha imani yako. Kuna wakati wako lazima upitie na wewe. Utakaposhinda ule wakati ambao unapitia na wewe, ndipo ufalme na utukufu utakujia. Kama ambavyo Yesu alipitia kuteswa, akapitia kusurubiwa, akapitia kudhihakiwa, akazalilishwa. Baadaye wakati ulipofika akawa mfalme wa wafalme, akapewa mamlaka yote ya ulimwengu wote. Kwa nini? Kwa sababu alisafa. Alisafa kwanza. Baada ya kusafa sasa ndio ikaja neema ya yeye kutawala dunia nzima, kuwa mfalme wa wafalme. Tunajifunza kanuni. Kwa nini Yesu alipitia maumivu kwanza? Kwa nini ilimlazimu avae mwili? Aliahidiwa vitu vingi sana. Lakini tunaona kabisa hakupewa bila kuvigharamia kwanza. Kuna wakati utalia, kuna wakati utacheka. Kuna wakati utapanda, kuna wakati utavuna. Kuna wakati wa kulia na Mungu wako ili mema yazaliwe baadaye. Kuna wakati wa kujitoa ili kizuri kizaliwe baadaye. Hakuna jambo linaweza kuwa zuri huku duniani kama alijaanzia nyakati ya shida. Ni wakati wa kujinyima. Ni kipindi fulani ambacho huwa ni kigumu na huwa kinataka maamuzi ya mtu ambaye ameamua ndani yake. Mimi napenda kuongea kwa mifano. Yesu anasema usipoongea nao kwa mifano hawezi kukuelewa. Mnamuona baba yetu wa kiroho hapa, Apostle Bm. Maziwa. Unamuona amekaa hapa. Tunamuona kwa macho yetu ameponya watu wengi. Mnaona ikola mzima imekaa mpaka nyinyi huko mpo kwa sababu yupo yeye. Kuna watu hapa wamekuja walikuwa mahututi. Kuna watu walikuja hawana mwelekeo. Roho Mtakatifu amemtumia yeye akakuponya wewe. Kwa macho yetu wenyewe tumeona vitu vingi, si ndio? Kwa macho yetu tumeona mtu ambaye hakutembea ndani ya miaka 50, siku hii akatembea, akasimama, akatembea. Kwa macho yetu tumeona. Havikuja hivi hivi. Hii neema, huu upako ambao anao haukuja hivi hivi. Ilimlazimu apitie gharama kwanza, ilimlazimu aumie kwanza, ilimlazimu alale mitaloni kwanza, ilimlazimu akae kwa watu kwanza, ilimlazimu alale njaa kwanza, ili siku moja tukija sisi hapa tumelala njaa, tukimwambia tuna njaa tuelewe. Kuna vitu amepitia kwenye maisha vikamfundisha kuja kuishi na watu kesho, kwa sababu Mungu alijua ana kanisa baadaye. Alijua kuna mataifa yanakuja, mataifa yale kuna mambo atakuwa anapitia, ili baba ayajue atusaidie sisi, inamlazimu na yeye apitie. Ili atuponye homa, inamlazimu na yeye augue homa kwanza, ili mtu akija anamwambia mtumishi wa Mungu na homa, anaelewa nini maana ya homa. In the life there is a season. Kukosa fedha, kukosa makazi ya kulala, hivyo ni vitu vya muda tu. Kuugua, hata Ayubu aliumwa, tena aliugua kuliko hata wewe, ila ilikuwa ni kwa muda. Sijui unaelewa, ulikuwa ni ushuhuda unatengenezwa ambao mpaka leo sisi tunausoma hapa.
Kuna mtu akilala kitandani anaumwa majipu, anaumwa sijui malaria, sio anaumwa vitu gani, kalala na miezi miwili mitatu. Ukimsomea kwa habari za Ayubu ataona kumbe hata mimi mwenyewe bado, basi ngoja nivumilie, Mungu yupo, ataniponya kama alivyomponya Ayubu. Sijui unaelewa? Kuna mtu mwingine hapa ana muda mrefu hajazaa, ukimsomea kwa habari za Sara atasema kumbe miaka 70 mimi mwenyewe na miaka miwili tu ndugu yangu, ngoja nivumilie, kumbe Mungu atatenda. Ni ushuhuda ule. Sio kwamba utakuwa ni mtu wa kulia tu. No, kuna wakati utalia, kuna wakati unakuja utacheka mwanangu, utamshangilia Mungu huo wakati upo unakuja, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kupanda unapanda, lakini unajua kuna wakati utavuna pia. Hautakuja kuwa mfalme kama hujapitia kuteswa, kama hujapitia kuumizwa, kwa sababu utakapokuja kuwa mfalme kuna vitu hutaviweza kwa sababu hujavipitia. Ila inakulazimu upitie maumivu, umie kwanza, ili siku utakapokuwa king ujue namna ya kucontrol watu wako. Ukitaka kuwa mama bora kwenye familia, lazima upitie maumivu kwanza. Upigwe na mwanaume, uachike, usote kwanza. Utakapokuja kwenye kusudi lako la kimungu utajua namna ya kulea familia. Na ukishajua kwamba huu ni wakati wangu wa kupanda, hata kama jua litakuwa kali linakuchoma, utajua kabisa kuna wakati nitavuna kwenye kivuli. Sio wakati ambao unapitia tabu, unapitia shida, unaanza kulaumu watu, unataka kuacha imani. Kizuri hakiji hivi hivi. Kila kitu huku duniani kina gharama yake. Sijui unaelewa? Mnaniona hapa niko mimi nafundisha neno la Mungu, lakini ili niwe mwalimu mzuri nahitaji mwalimu anifundishe. Na wakati wa kufundishwa kwangu kuna kulia, anaweza akanichapa fimbo, anaweza akanitukana, ananiandaa kuja kuwa mwalimu mzuri wa baadaye. Kila kitu kina nyakati zake. Utakapokuwa unapitia wakati, ndio wakati wa kumng'ang'ania Mungu kuliko unavyofikiria. Yesu kutuokoa au kutukomboa sisi na dhambi, Yesu kuchukua ufalme, kuitwa mfalme wa wafalme, ili mlazimu apitie nyakati. Kuwa mfalme wa wafalme, kutuokoa sisi na dhambi zetu, ili mlazimu yeye apitie wakati, apitie nyakati za maumivu. Kuna wakati mwingine, wakati anateswa, anasulubiwa, wengine walikuwa wanamdhihaki, kama ni Mungu jiokoe. Lakini wakasahau kwamba kwenye dunia kuna nyakati, wakati wa kusurubiwa, wakati wa maumivu, ili kesho uzaliwe ufalme. Kwa hiyo kuna wakati sasa hivi unapitia wewe ni wa kusurubiwa kwako, ili izaliwe familia bora. Kuna wakati sasa hivi unasurubiwa ili uwe mama bora wa baadaye. Siku moja ukiwa umekaa utakuwa unawasimulia watu, haikuwa kazi rahisi, nilianzia hapa, nikapita hapa, nikapita hapa, sasa hivi mnaniona hapa. Alikubali kupita kwenye wakati wake. Isije ukawa unapitia wakati kama ambao alikuwa anapitia Ayubu au aliyokuwa anapitia Ibrahimu, ukaacha imani ukamkimbia Mungu, ukahisi kama vile Mungu hayupo, ukahisi kama vile Mungu amekutelekeza. Mungu yupo na anakuona, ila ni nyakati zako. Ni wakati wa wewe kutengeneza familia iliyo bora. Ili utengeneze familia iliyo bora lazima upitie kusimangwa kwanza na watu. Ili uje kuwa mwenye nyumba mzuri lazima upitie nyumba ya kupanga kwanza. Utukano na mwenye nyumba, ukose kodi, uhangaike, ili siku utakapokuja kuwa mwenye nyumba ujue namna ya control wapangaji wako. Hizo zote kwenye maisha ni nyakati. Ni nyakati ambazo tunapitia. Hicho kitu ambacho wewe unapitia sasa hivi ni wakati wako. Unasafa kwa ajili ya kesho yako. Unasafa kwa ajili ya utajiri wa baadaye. Unasafa kwa ajili ya ufalme wa Mungu wa baadaye. Kuna wakati unaweza kupitia maisha magumu sana, ukagundua uko kwenye wakati wako. Akili na moyo wako vinakuambia hivi, iko siku, iko siku nitainuliwa. Ukishajua kwamba kuna siku nitainuliwa, ukishajua kwamba kuna siku nitavuka, haya ni ya muda mfupi tu ambao unapitia. My dear, hautasafa. Hautakuwa na ugonjwa wa pressure mara kwa mara. Kila jambo utakuwa unasema mapenzi ya Mungu yatimie. Huwezi kusema unataka Mungu akupe familia bora, au unataka Mungu akupe maisha mazuri, au unataka kumtumikia Mungu, mtumishi wa Mungu mzuri mkubwa, alafu upitie kirahisi rahisi. No, huwa kuna gharama pale. Kuna maumivu pale. Ukishashinda kuhimili yale maumivu unaopitia, kukosa kodi ya nyumba, kukosa ada ya watoto, kukosa mpaka chakula, ujue kabisa Kesho yako ni njema. Kuna mtu naongea naye sasa hivi, usiku tu wa kuamkia leo, amepigwa kibao au amepata taarifa mbaya, amejisikia vibaya kiasi cha kutamani kuacha imani. Anahisi sasa Mungu ambaye namuomba kila siku mbona anijibu? Sikiliza nikwambie mwanangu, Mungu anakusikia. Wakati Ana anataka apewe mtoto, Ana alilia sana. Ana alisimangwa na mke mwenzie. Bila kusimangwa kwa Ana, Ana asingeamua kumlilia Mungu. Ila ilimlazimu kwanza asimangwe, ilimlazimu kwanza atukanwe, adhihakiwe. Atakapoumia kwenye yale maumivu, Ana atagundua kwamba huu ni wakati wangu, ila kuna wakati mzuri unakuja. Kwa Mungu hakuna linalomshinda. Ana akaamua kuanza kuomba. Sio kwamba wakati analia nyumbani au anateswa Mungu alikuwa amuoni. Kama ambavyo unahisi Mungu hayupo na wewe. Mungu yupo pamoja na wewe. Hata kwa Ana pia Mungu alikuwa naye na alikuwa anamuona, ila alisubiri nyakati fulani zipite kwanza kwake. Wana wa Israeli wakati walikuwa wanakaribia nchi ya uhuru, nchi ya ahadi walioahidiwa, iliwagharimu kwanza wapitie wakati wa kuteswa na Farao. Iliwalazimu kwanza waumizwe na Farao. Walie we, waumie mpaka akili ziwaambie na Mungu anaishi. Alafu akili zingine ziwaambie kuna jambo gani la kumshinda Bwana. Waliteswa na Farao, wakaumizwa na Farao kizazi hata kizazi. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa amewaacha, ila ulikuwa ni wakati wao. Muda ulipofika, Musa wao akatumwa, kama ambavyo wewe leo Musa ameshatumwa kwako. Wewe ambaye unataka familia nzuri leo, wewe ambaye unataka maisha mazuri leo, wewe ambaye unataka kanisa kubwa la leo, kuna maumivu lazima upitie. Kuna gharama lazima uzitoe. Utakapotoa zile gharama, jasho litakapokutoka, machozi yatakapokutoka, utakapohangaika vizuri kwa bidii, ndipo ufalme unakuja. Sio kwamba Mungu anakuwa hayupo. Mungu yupo na anakuona, ila yeye ndo amealeta akuchekeche kwanza, ili atakapokupa uwe mtumiaji mzuri wa mali. Kama hujapitia shida, akikupa pesa utazitumia vibaya, utanyanyasa watu, utaumiza watu. Hawezi kukupa kama hujagharamika. Hawezi kukupa mtoto mfalme ndani ya tumbo lako. Hawezi kukupa mtoto mwenye kipawa cha kimungu ndani yako. Hawezi kukupa mtumishi wa Mungu mkubwa au rais ajaye kama tumbo lako halijapitia maumivu bado. Na miaka 3 4 sijapata mtoto. Na miaka 5 6 sijapata mtoto. Watu wamenisema sana, umelia sana. Ila baadaye umepewa mtoto mwenye akili nyingi, umepewa mtoto kiongozi. Kwa sababu kesho kuna matunda mazuri, kesho kuna matunda mema. Kwa hiyo imekulazimu upitie gharama kwanza ya kuteswa na watu. Unapitia wakati mgumu sasa. Just a minute. Utavuka. Na utakapovuka, kila mtu atakayekuona atakushangaa. Kila mtu atakayekuona atakuona wa maajabu. Kwa nini? Kuna gharama pale umezipitia pale, kuna gharama umeshazilipa pale. Kuna mtu mwingine yuko hapa, akikusimulia pahali ametoka, hawezi hata kuamini. Anakuambia unaniona nimefanikiwa eh? Kuna wakati mwingine unaona kama vile Mungu ananipendelea, lakini you don't know where I come from. Akianza kukusimulia nilikosa kosa kuuawa. Akianza kukusimulia nilisimangwa na watu. Akianza kukusimulia historia ya maisha yake, wewe utajiona bado nothing. Kuna vitu hujapitia bado. Mungu huwa anatengeneza ushuhuda wa kesho. Anatengeneza ushuhuda wa nini? Kesho. Ukija hapa huwezi kutembea. Umeshaumizwa kule na watu. Umeshindwa kutembea kwa muda mrefu. Kila kitu unafanyiwa, umeumia sana, umelia sana kwa sababu ulikuwa mzima mwanzoni. Umelia machozi mengi. Ulipokuja ndani ya siku moja baada ya miaka 3 4, ulipofika hapa Yesu akakuponya ukatembea, ule ni ushuhuda mkubwa utautunza. Na kila mtu atakayekuona utamwambia matendo ambayo Mungu amekufanyia. Utamwambia nilipitia maumivu makubwa sana. Utamwambia nilikuwa ni mzima natembea, bahati mbaya nikagongwa na gari nikawa mlemavu. Nimeshindwa kutembea ndani ya 2 years na siingizi pesa, sifanyi kazi, nimelala na njaa. Yesu ameniponya ndani ya siku moja. Utasimulia na kesho na kesho kutwa. Utakapomwona anapitia hivyo mwenzio, utamfariji, utamwambia jirani kesho yako ni nzuri. Huwezi kumwambia kesho yake ni nzuri kama hujapitia shida bado. Huo ni ukweli. Kwa kila jambo na wakati wake. Kuna kitu Unapitia ili uje kuwa ushuhuda wa kesho, uwafundishe wawili watatu watakao kuja nyuma yako. Sasa sio wewe unapitia vitu kwenye maisha unaanza kuona kama Mungu amekuacha, unatamani mpaka kuacha imani. No. Ni chuo unapitishwa. Kesho kuna mtoto wa kike atakuja ana nyota zaidi ya kwako. Akija atakaa kwako. Yule mtoto inatakiwa umlee wewe mpaka afikie kusudi, na usipomlea vizuri Mungu atakuuliza kwa nini nilimleta mtu fulani na hukuweza kumlea? Kwa sababu gani? Atakuuliza alishakupitisha tayari, akakuletea mtu ambaye anataka umfundishe, mnafanana fanana, ila wewe ukarefuse, ukaona hakuna maana. Yule mtu Mungu atakuuliza, nilimleta mtu fulani, mbona hukumlea? Hawa watu ambao unawaona huko na wao wana nyakati zao. Usije kuona maisha ya mtu ukayatamani. Natamani kuwa kama fulani, natamani kuwa kama fulani. Kila mtu ana wakati wake. Usiwe ni mtu mwenye tamaa. Unasikia? Usiwe ni mtu mwenye tamaa. Usitamani kuwa na shortcut kwenye maisha yako. Vumilia, ni wakati wako. Usiukimbie wakati. Uyashike sana haya. Alafu ujiulize unapitia nini? Ni kweli unataka nyumba nzuri, ni kweli unataka maisha mazuri, ni haki yako. Ila mwanangu, kuna gharama. You have to pay for it first. Ukishamaliza sasa ndio ile neema inakuja kwako. Ikufundishe kwamba kesho yako ni nzuri, kesho yako ni njema. Kuna wakati wa jua, kuna wakati wa mvua, kuna wakati wa mchana, kuna wakati wa usiku.
Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele. Bonyeza kengele hiyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.